Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Leo ndio leo, na kama unavyoweza kuona wana Epombo Gym tayari wapo wanajiandaa kwa sababu ya kwenda kufanya yale mambo ambayo wanatakiwa kufanya leo, lakini matope yanasumbua sana na tupo kwenye tope. Sehemu yao ya gym pako wazi kidogo, lakini leo ni leo, anayesema kesho ni muongo. Leo lazima tuone, leo lazima tupate burudani murua, leo lazima tuburudike vya kutosha, kwa sababu leo ni siku ile ya tukio. Kama unapoona watu wapo wanapasha, watu wanapasha, wanapiga push up, wanapiga tizi, wanachangamsha mwili, wanakimbia, wanaruka kwa sababu ya kuhakikisha tukio la leo liwe limefana ile kina manoma. Endelea kukaa na Moz Public TV kwa ajili ya matukio yote ambayo yataendelea hapa Epombo Gym. Hawa ni vijana ambao wapo hapa kwa sababu ya kuhakikisha tukio hili limekaa poa. Ni wakubwa ambao wamejiandaa kwa sababu ya hivyo. Pia endelea kukaa na sisi kwa sababu mambo ni mazuri sana, mambo yamekaa bam bam sana. Moz Public TV kama tunaposemaga, hatujawahi kuleta kitu kibovu. Mara zote tunakuletea vitu ambavyo ni viko tofauti na watu wengine, kwa maana kwamba hatupoi, hatuboi, tunahakikisha kila kitu ambacho tunakuletea huwezi kuchomoi, vitu kama hivyo.
Sasa hapa maana tutapiga na tiles hapa.
Watu wanapiga vitu, watu wanapiga vitu. Mzee vipi?
Shwari, harakati vipi?
Fresh kama kawa, eh?
Kama kawa.
Naona upo niseme kazini, niseme vipi?
Nipo jobu.
Upo kwenye maonyesho sasa.
Yeah.
Umejaa sana.
Ah, kawaida.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Black.
Ah, wewe ndo Black.
Yeah.
Okay, sawa. Siku ya leo ndo siku ambayo ni Epombo Day.
Yeah.
Una nini cha kuambia watu ambao wanatutazama kutokea Marekani, kutokea Canada, Australia, Sweden na sehemu nyingine za huko kwa wazungu?
Ya, siku ya leo ndo siku yenyewe ambao wanaweza kuona vitu ambavyo hawajawahi kuona. Always labda umeshawahi kuona vitu tofauti tofauti, hawajawahi kujua kwamba labda vinafanyika na hapa inawezekana pia, kwa sababu hapa wataweza kushuhudia watu watakavyoweza kunyanyua mauzito, watu watakavyoweza kunyanyua watu wengine, kubeba watu, watu wataweza kushuhudia ngumi namna zinavyochapwa, watu wataweza kuona namna gani watu wanavyoweza kutumia rola.
Okay.
Yes, na kadhalika. Kutakuwa mambo mengi sana wataweza kuyashuhudia, kuyaona siku ya leo, kwa sababu leo ndo Epombo Gym ambayo itakayoweza kuonesha muujiza ule ambao uliokusudiwa katika siku ya leo.
Okay. Na leo naona na kuona umejazia sana hadi na ninapokuona naogopa. Una muda gani imekuchukua muda gani mpaka ku maintain body umekuwa kama hivyo ulivyo?
Ya ku maintain body na kuweza kutengeneza namna hii sio swala dogo, ni swala la kuweza kujituma, na hili nimeweza kulifanyia kazi takriban kama miaka 6 7 nafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kuweka mwili ukae namna hii.
Hebu angalia kamera kidogo, angalia kamera. Miezi 6, miaka 6 upo katika gym, lakini mwili pia umekubali, maziwa unatumia.
Miaka yeah. Yeah. Ya, kama kawaida, tunajua tena hivyo ni vitu ambavyo vya kufikia.
Leo itakuwa ni pambe sana.
Ya, leo ni kasheshe. Ya, kasheshe I say.
Kasheshe, full kasheshe. Kuna labda watu hawajasikia vizuri. Umesema kuna nini na nini ambacho kinafanyika hapa?
Ya, nimeeleza kwamba watu wataweza kushuhudia watu watakaoweza kunyanyua uzito kilo 100, kilo 120. Ya, wataweza kushuhudia leo watu watakaoweza kunyanyua watu wengine. Ya, wataweza kushuhudia lola wanavyoweza kuitumia, wataweza kushuhudia ngumi zinavyoweza kuchapwa.
Kuna karate pia.
Ya.
Bwana, sisi hatuna mambo mengi ya kuongea. Asante sana. Unaweza ukaendelea na mambo yako kama ni tizi. Ngoja niongee kidogo na naona kuna mtu amejifunga mkanda hapa. Naona kuna mtu amejifunga mkanda na ninatamani kuongea naye ili tuweze kusikia na yeye anatuambia vipi kabla onyesho letu alijapamba moto. Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema. Yani ile safi kwema. Kibishi yani.
Fresh.
Hiyo ndio inatakiwa watu wao wamekamaa, si ndio?
Kinyama.
Nakubali sana. Sawa. Kwanza nilitaka kujua leo wewe utakuwa ni mmoja ambaye utatuonyesha kitu gani?
Mara nyingi mimi nipo kwenye section yangu ni martial art.
Mashwat.
Yes.
Hiyo mashwat ndo karate.
Hiyo ni karate.
Okay.
Tunaonyesha sana sana self defense, namna kujikinga na kujilinda na adui basi.
Okay.
Yes.
Na leo of course ni hicho utakachoonyesha leo.
Basi tu hicho.
Okay.
Yeah, namna kujilinda na adui na kujikinga na adui, kumwataki adui, kumzuru adui na kujilinda pia.
Sawa, imekuchukua muda gani mpaka kuwa hivi ulivyo?
Mimi mpaka kufikia hapa katika level hii ya black belt dani mbili nina muda mwingi sana, kwa sababu nimeanza kufanya huu mchezo tangu mwaka wa 2004 maximum.
Okay.
Kwa kufikia mpaka hapa, kufika mpaka hii level, kidogo nimeumia, damu zimemwagika. So level ya kitoto.
Okay. Kuna clip, kuna video, kuna exclusive interview ambayo tulifanya kipindi kile hapa na ulikuwa unaonyesha kidogo uwezo wako. Kuna baadhi ya watu wamekuja wanasema uvivu wa kulima, wengine wanasema kwamba walionyesha kama kudharau hichi kitu ambacho mnakifanya. Labda ungejaribu kuwathamanisha, aidha kuonyesha thamani ya hichi kitu ambacho nyie mnakifanya.
Maximum kila kitu kinahitaji elimu.
Okay.
Kwa watu inategemea na mazingira. Mfano mazingira kama ya huko watu hawaielewi elimu, manufaa yake na faida yake. Lakini niseme kwamba ukiona jeshi lolote ambalo lina nguvu katika taifa, lazima liwe na makomando ambao walioiva, na hakuna komando ambaye ameiva ambaye hajapitia martial art. Lazima ajifunze combat karate, ajifunze Shotokan karate, ajifunze kung fu, ajifunze boxer, au ameiva katika mapigano. Kwa hiyo mapigano haya ni mapigano kwa wale watu ambao hawajaelewa, wanahisi kwamba ni ujinga unaofanyika. Lakini katika haya mapigano kuna watu wanaishi kulingana na hivi, kwa sababu ili uweze kuwa hivyo lazima ulipie gharama, na haya ni maisha ya watu ambao wanayaishi.
Okay.
Mfano wakina Jet Li wanaishi, wanapata hela, wamejenga, wameoa kupitia hii michezo. Wakina Jackie Chan, umeona, wakina Van Damme, umeona eh?
Yeah.
Sasa wanavyoangalia kwenye movie ni hichi ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo wao wanafanya demonstration au wanafanya rotation au maximum wanafanya kitu ambacho kinaitwa bunkai.
Okay.
Sisi tunaita bunkai, ina maana ninapokuwa narusha ngumi kwa staili hii, natakiwa nionyeshe madhara ya hii ngumi, kwa nini imeenda.
Okay.
Umeona ye hivyo. Lakini pia naweza nikawaelimisha kwamba wakati ambapo mtu hajapigwa hawezi akajua umuhimu wa kupigana. Mtu akishapigwa ndo atajua kumbe kuna umuhimu wa kujua kupigana. Lakini kama mtu hajapigwa hawezi akajua umuhimu wa kupigana. Umeelewa eh?
Naelewa.
Kwa hiyo hizi ni self defense za mtu. Jambo la kwanza inakupa faida ya wewe kuweka mwili wako sawa, lakini jambo la pili inakupa faida ya kujikinga juu ya adui yoyote, kwa sababu wakati wowote adui anaweza akatokea akakuzuru, lakini kama uko vizuri unaweza ukajitetea mwenyewe, lakini pia kama uko vizuri unaweza ukatetea hata ndugu yako pia. Kama mmevamiwa afu nyinyi hamko sawa, au unaweza kuwa uko na mke wako afu mtu anakuvamia, unaona eh? Unatakiwa umtetee mke wako, kwa sababu mwanaume lazima awe shupavu.
Yes.
Na mara nyingi unaweza kusema kama mtu hajawahi kupigana huwa anajiamini ana nguvu nyingi, lakini unapoingia katika kupigana na mtu unaweza ukajikuta hata teke hata ngumi hauwezi ukarusha hata moja, unaelewa? Kwa hiyo hao wanazungumza kwa sababu hawajui umuhimu na hawajui faida ya huu mchezo wa karate au martial art, na ndio maana wanazungumza kulingana na elimu ni ndogo, hawajaelimika na hawajui umuhimu wa mchezo, kwa sababu watu wamekulia mashambani. Sasa kama mtu amekulia mashambani, akili zake ni za shamba shamba, kwa hawezi akaelewa. Lakini mara nyingi wanakuwa wanaangalia katika movie, wanaangalia kina Jackie Chan, wanaangalia kina Jet Li, wanaburudika. Umeona eh? Sasa wale wote kina Jackie Chan ni watu ambao ni ma black belt, wakina Jet Li ni watu ambao ni ma black belt kama mimi hapa.
Kama wewe. Okay.
Yes. Na ndio maana wanafanya vile vitu ambavyo vinavyoonekana kwa wanafanya katika movie. Ndio hivyo.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana, huo ni umuhimu wa kujua martial arts, yani karate. Yani kama unajua karate basi utaweza kujilinda mwenyewe, lakini bado tunasalia hapa kwa sababu ya kuhakikisha tunakupa mubashara kabisa kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, niko na director Boazi, niko na Adani, lakini pia niko na Clemens ambao tumetisha. Hiyo ni timu ya Moz Public TV. Bado tunaendelea.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, Like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.